Hapo. Ndugu zanguni wanasimba, hakuna kitu cha fahari kama kukigharamikia. Unajihisi kama na wewe ni mmiliki wa hicho kitu. Kwa hiyo kutoa 5,000 yako kununua tiketi, na wewe ni mmiliki wa Simba Sports Club. Na mimi niwasisitize ndugu zangu wana Simba, msije mkakubali kuingizwa bure uwanjani. Hiyo sio tabia ya wanasimba. Kwa hiyo tupambane, tunafahamu maisha ni magumu, tunafahamu, lakini inapokuja swala la mapenzi, inapokuja swala la timu yako, mwanasimba kubali kuumia kwa maslahi ya Simba yako. Kwa hiyo ndugu zangu wanakibamba, mambo yasiwe mengi, hakikisha unanunua tiketi yako, tunakwenda uwanjani. Na ili kuwa na utaratibu mzuri, hakikisha mnaondoka kwa pamoja hapa tawini na kwenda uwanjani. Baada ya mechi mnarudi kwa pamoja na kuja kusambana hapa getini. Haijalishi wewe ni mwanachama wa tawi hili, haijalishi uko karibu na tawi hili, lakini tawini hapa Wekundu wa Kibamba tumeandaa utaratibu wa pamoja wa wanakibamba wote kuondoka kwa pamoja kwa magari yetu binafsi kwenda Benjamin Mkapa na kurudi pamoja. Usiende peke yako kama unaenda sokoni, njoo hapa tawini tuje tuondoke pamoja. Haijalishi ni mwanachama ama sio mwanachama. Mwenyekiti na katibu, hakikisheni mnakaribisha watu wote, tuondoke kwa pamoja, turudi kwa pamoja. Tukirejea hapa tunasambaana, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ni jukumu letu viongozi kutoa matangazo kwa wanakibamba wote ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa inaratibiwa na Wekundu wa Kibamba. Tunaondoka pamoja, tunarudi pamoja, na hiyo ndio misingi ya falsafa ya Simba nguvu moja. Ndugu zanguni wana Kibamba na ndugu zanguni wana Simba, hii mechi sisi tunaitaka vibaya mno, na hii mechi sisi kila tukiangalia tunamuona Simba anakwenda nusu fainali. Al Ahly tumeshamzoea sana, na tusipomtoa safari hii atatuzoea. Kwa hiyo ni wakati wa kumtoa Al Ahly, na insha Allah kwa maandalizi tuliyofanya na wanasimba wote kwa mshikamano tuliokuwa nao, Al Ahly anakufa kifo kibaya Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, Ijumaa ni siku ya kiyama, na Ijumaa ya tarehe 29 ni kiyama cha Al Ahly. Vyovyote awavyo, aje kwa namna yeyote ile, Benjamin Mkapa atafanywa vibaya pale. Ndugu zanguni, kikosi kimerejea leo kutoka visiwani Zanzibar baada ya kambi ya siku 8, na tunarejea mjini sasa kwa ajili ya kuendelea na programu mbalimbali za mazoezi tukitafuta siku ya Ijumaa. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri, hatuna majeraha hata mchezaji mmoja. Wale wote ambao walikuwa kambini visiwani Zanzibar wapo katika hali nzuri, lakini wale ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kibu Dennis Kibu D, na wenyewe wamerejea tangu juzi, wameshajiunga na kambi, wanaendelea na mazoezi. Maana yake ni kwamba sasa tumekamilika kuelekea tarehe 29. Hatuna kasoro hata moja, hatuna majeraha hata moja, hakuna hata mmoja ambaye anaumwa mafua. Na cha kufurahisha zaidi, amerejea Putin. Sadio Kamara.